Usije ukawa unafikiria fikra kubwa zinazohitaji mkubwa ulio nje ya uwezo wako. Kwa hivyo itakuwa fikra hizo peke yake ni mzigo kwako, kwa sababu ziko nje ya uwezo wako. Kama anavyosema mtaalamu mmoja akimzungumzia mtu ambaye ana tatizo la udhaifu alionao kumshinda, ana aibu akiambiwa na mtu jambo fulani, basi anakata tamaa. We utaweza nini? We huwezi chochote. Basi maneno hayo anaambiwa na mtu, we huwezi chochote, basi na yeye anajihukumu kuwa hawezi chochote, hashiriki chochote, hafanyi chochote. Si kwa maana ya kukosa uwezo, ameambiwa huwezi chochote, na yeye kalibeba jambo hilo kwamba mimi siwezi chochote, akaacha kufanya kila anachoweza kukifanya. Matokeo yake akawa na matatizo na pengine hakuweza kufikia maendeleo makubwa ya kibinadamu, maendeleo makubwa ya kimaendeleo ambayo angeweza kuyafikia kwa kutumia rasilimali iliyonayo. Mtaalamu mmoja mwanachuoni Mutawali Sha'rawi anasema, la tahzani ala shakhsin, usihuzunike kwa mtu ambaye lam ya'rifu qimataka, usihuzunike kwa mtu ambaye hatambui nafasi yako, hatambui nafasi yako. Al-a'ma law lamisa al-jawharata, al-a'ma law lamisa al-jawharata, kipofu hata kama atapewa nafasi ya kupapasa madini ya rubi, madini ya tanzanite kwa mkono wake, sayadhunnuhu hijaratan, yeye ataona au atadhani hawa ni mawe ya kawaida tu, hayawezi kuyapa uzito kwa sababu hayaoni akayajua thamani yake. Atayapapasa kwa mkono wake na atayapa sifa ya kile anachopapasa kwa mkono wake. Kama mawe mengine ameyapapasa na mkono wake yakamkwangua, na madini haya naye akamkwangua, akayapa sifa ile ile ya mawe. Kwa hivyo mwanaharakati, usije ukakatishwa tamaa kwa sababu ya neno analokuambia mtu mwingine. Wewe hujui kitu, wewe mjinga, wewe mshamba tu, wewe mtu wa kuja tu. Haya ndiyo maneno yanayoendelea yanayoweza kukatisha tamaa harakati za mwanadamu kujipanga kwenda mbele zaidi katika kupata maendeleo yake. Jambo la msingi la kuzingatia, unatakiwa kwanza kuzitambua sifa zako, kuzitambua sifa zako, kutambua nguvu ulionayo, na uhakikishe kwamba mtaji ulionayo ni hiyo sifa ulionayo. Sasa hivi sina namna ya kukwambia wewe una sifa gani, na kila anayenitazama na kunisikiliza katika uwanja huu harakati anatambua binafsi, kama Qur'ani inavyosema, balil insanu ala nafsihi basira, bali kila mwanadamu.